Unapokuja unafurahi, haleluya. Ukiingia hapa kanisani unaacha masikitiko yako nje, haleluya. Unakuja hapa miguuni pa nani? Mambo ya vikoba yanaishia wapi? Bwana asifiwe. Yes, tunapokuja kanisani tunaacha stress zetu, tunasema tumetulia miguuni pa Bwana kwa imani. Najua madeni hayajaisha, lakini kwa imani. Bwana asifiwe. Ninamshangilia Bwana kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuja katika ibada hii ya leo. Bwana asifiwe. Na ilikuwa nifungue kambi muda huu, lakini kwa sababu ya rafiki yangu nikamwambia basi nitaanza kambi leo mchana. Bwana asifiwe. Kwa kweli nitatumia muda mfupi kwa neema ya Mungu, naona masaa yamesonga, lakini uko ujumbe ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yangu na wako, kwako wewe mchana wa leo. Lakini nimefurahi ya kwamba timu kubwa ile ambayo tumeomba nayo pamoja, na watia moyo katika jina la Bwana. Kazi mnayofanya ni kazi njema. Dumuni katika pendo na katika umoja, na wengi wataguswa na Mungu kupitia kundi hilo. Haleluya. Na hiyo ndio dini ya kweli. Haleluya. Yakobo anatuambia dini iliyo safi machoni pa nani? Pa Bwana ni kwenda kuwaona nini? Mayatima, kuwajali maskini na wajane. Hiyo ndio dini machoni pa Bwana. Mungu awabariki sana, na kundi hilo lidumu na kustawi katika jina la Yesu. Haleluya. Na nadhani mlisikia habari ya wakati wa kuanzishwa kanisa la Kariakoo, si ndio? Halo, kabla conference zetu hazikuwa haijagawanywa. Sasa hivi ilikuwa ni conference moja, si ndio? Sasa wakati conference inafikiria kuanzisha project ile, wakati huo conference ilinipendekeza mimi kusimamia hiyo project. Haleluya. Na leo tunalo kanisa pale. Haleluya. Na ni kwamba tunategemea kuwa na kanisa kubwa katikati ya eneo la Kariakoo, ambapo kwa wale ambao wanakwenda kufanya manunuzi kule, ukifika wakati wa Ijumaa, badala ya kukimbizana na barabara, utaenda maeneo pale kwa ajili ya kufungua Sabato. Haleluya. Na kwa wanafanya biashara watakutana siku ya Jumatano pale kwa kufanya maombi. Haleluya. Na litakuwa ni kanisa la watu wote. Wakongo wanaokuja kununua vitu Kariakoo wataabudu pale. Haleluya. Na wa kutoka Zambia wataabudu pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko na kanisa pale na linakwenda vizuri. Na mwaka huu tutapata eneo letu la kuabudia. Basi twende katika jambo la mchana huu. Katika fungu letu kuu la Mithali ngapi? Mithali ngapi? Mithali 29. Ni fungu moja fupi, nikajaribu kuliangalia katika mitazamo tofauti na version mbalimbali za Biblia. Lakini nikaangalia pia na neno maono kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili Tanzania. Neno maono wanalisemaje? Lakini nikalichukua neno hili maono katika mtazamo wa Biblia kwa lugha ya Kiswahili, na nikaliangalia neno hili maono kwa namna ambavyo Biblia ya New King James Version imeandika. Lakini pia nikaangalia neno hili katika mtazamo wa Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Concept au dhima kuu ya mwandishi wa Mithali 29 mstari wa 18 alikuwa anakusudia nini? Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, saa imefika kwa muda mchache Uniruhusu tena mimi niliye mtumwa wako nisimame mbele zako na mbele za wana na binti zako. Ninaomba ukalitume neno lako na mafunuo yako ukaiweke ndani ya kinywa changu, likalete badiliko kwa anayesikiliza na kwangu mimi mtoaji. Na sote baada ya ibada hii kila mmoja aseme, hakika leo nimekutana na Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika Biblia yetu tulio nayo tuna kitabu kinaitwa Mithali, si ndio? Na ukiangalia katika Mithali 1 mstari wa kwanza inajieleza na kutupatia picha halisi ya nani muhusika wa hizi methali. Biblia inasema kwamba ni mithali za Sulemani mwana wa Daudi ambaye ni mfalme wa nani? Wa Israeli. Kwa hiyo maandishi haya, maneno haya ya mithali moja kwa moja yanajitanabaisha kwamba muhusika wake ni mfalme Sulemani. Na tunajua mfalme Sulemani alikuwa ni mwana wa mfalme Daudi. Na katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 na kuanzia ule mstari wa 5, Daudi baada ya kuwa amefariki, Sulemani amepewa mkoba wa kuendeleza utawala katika taifa la Israeli. Sulemani akaelekea Gibeoni, na baada ya kuwa ametawazwa kuwa mfalme akaenda Gibeoni kule kwa ajili ya kufanya ibada. Bwana asifiwe. Akaenda sehemu kwa ajili ya kufanya ibada. Haleluya. Kama ambavyo na sisi leo tumetoka katika maeneo yetu, tumetoka katika miji yetu, tumeacha shughuli zetu kwa siku 6, tumeacha mahangaiko yetu kwa siku 6, tumekuja katika eneo hili kwa ajili ya ibada. Bwana asifiwe sana. Tumekuja kujihudhurisha kwa ajili ya Bwana, na wengine hawajaja mikono mitupu. Na habari njema, Sulemani hakwenda Gibeoni akiwa na mikono mitupu, alikwenda kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka ya kuteketeza. Haleluya. Na usiku ule nini jamani? Usiku ule Bwana akamtokea katika nini? Katika ndoto. Hebu piga picha mpendwa, leo usiku wa leo utakapokuwa umelala
Lala katika kitanda chako, usiku wa leo utakapokuwa uko kitandani mwako ukiwa usingizi mzuri vizuri kabisa, umelala, na katika maono au katika ndoto Mungu anakutokea na Mungu anakuuliza, mama, binti, kijana, unataka nikufanyie ni nini?
umelala
Umeomba, nimeziona sadaka zako, nimeona maombi yako, nimeona jinsi ulivyokuwa ukiomba, na habari njema ni kwamba
maombi yako nimeyasikia. Haleluya. Jamani, punga mkono kama tuko pamoja. Habari njema, sala na dua na maombi yako nimefanya nini? Nimesikia. Unataka nini kwangu? Mwambie jirani yako, unataka nini kwa Mungu? Haleluya. Very powerful. Hivi wewe ukiulizwa na Mungu ambaye unajua unapoulizwa swali wakati huo unamjua muuliza swali jinsi alivyo na nguvu na mamlaka ya kwamba kila chochote tunachomiliki ni chake, ya kwamba fedha na mali na dunia na vyote vijazavyo ni nani? Ni vyake. Huyu muuliza swali anapokuuliza swali la namna hiyo, ni jibu gani unaweza ukamjibu? Ni jambo gani unaweza ukaliomba? Sulemani hakuomba, hakusema ninaomba unipatie fedha, mali na utajiri, maana najua vyote ni vyako. Sulemani hakuomba unipatie heshima katika ulimwengu huu, lakini Sulemani akaomba hekima kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize neno la Kiebrania ambalo linatumika pale. Ina maana Sulemani hiyo hekima tunayoizungumza, Sulemani alichokiomba alisema, Mungu, Wewe umenifanya mimi kuwa mtawala katika taifa hili. Lakini ombi langu nalo kuomba, ninaomba katika uongozi wangu huu nitakao natawala, nisibaki nisiwe peke yangu, ninahitaji nitawale pamoja na wewe. Hamjanielewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani akamwambia Mungu, katika ombi ambalo ninakuomba, katika uongozi ambao umenipatia, hawa watu ni wengi, ni watu wenye uwezo, ni watu wenye maarifa. Mimi nikiwa peke yangu sitaweza kuwatawala. Bwana asifiwe sana. Sikiliza mchana wa leo ninachokuambia. Katika jambo lolote lile ambalo unataka ulifanye, ikiwa ni laheri kwa ajili ya mafanikio yako, kama Mungu hayupo ndani ya hilo jambo, hautaweza kufanikiwa. Bwana asifiwe. Punga mkono kama tuko pamoja. Chochote kile ambacho unafikiria kutaka kukianzisha, iwe ni biashara, kama ninyi ambao ni wajasiriamali, kama jambo lolote lile ambalo umelikusudia la heri, kama hautakuwa pamoja na Mungu ndani ya hilo jambo, hautatoboa, Waswahili wanasema. Bwana asifiwe sana. Kama unahitaji utembee katika njia iliyo sahihi katika maisha yako, kama unahitaji ufikie ndoto zako, kama unahitaji ufikie mafanikio yako katika uongozi, katika shirika ulionalo, kama unahitaji ufikie makusudi yako kwa ajili ya watoto wako, kama hautamruhusu Mungu aambatane na wewe katika jambo hilo, hautafikia malengo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na sasa tafsiri yake nyingine ni kwamba hivi, nisikilize. Kama unatembea pamoja na Mungu, ndio maana baada kuomba hilo ombi, Mungu akasema huyu mtu hajataka chochote kile isipokuwa amenitaka nani? Jamani, amenitaka nani? Bwana asifiwe sana. Hajataka chochote kile, lakini amenitaka nani? Na kwa sababu amenitaka mimi, na mimi mahali nilipo, kila chochote kile kinapatikana. Haleluya. Na ndio maana katika mstari wa 8 anasema hata yale yote ambayo hujaomba nitakuzidishia. Haleluya. Jamani, hivi mnanielewa Wakristo wenzangu? Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikiliza, hatuhitaji kufanikiwa isipokuwa tunayemhitaji ni yule mfanikishaji. Haleluya. Hatuhitaji kuwa matajiri au kuenda mbali katika malengo yetu. Tunamhitaji yule ambaye anatuwezesha sisi kufikia hatua hiyo. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio jambo la kwanza. Sasa katika kitabu cha Methali 29 mstari wa 18, Biblia, mwandishi huyo ambaye ni Sulemani anasema pasipo maono, pasipo nini? Maono, watu hufanya nini? Usitasita. Neno ambalo linatumika hapo ni watu hupotea, watu hupoteza mwelekeo. Kama unahitaji kuwa na maono ambayo ni sahihi, ni nini ambacho unapaswa ufanye? Tunapaswa tumwangalie huyu Sulemani akati anapewa nafasi na fursa kwa ajili ya kuchagua ni nini ambacho Mungu anataka ufanyie. Hakuchagua vitu, haleluya. Hakuchagua mali, alichagua kuwa karibu na mwenye kila kitu, haleluya. Bwana asifiwe sana. Alichagua kuwa karibu na mmiliki wa vitu vyote. Tukichagua kutembea pamoja na Mungu, nisikilize, katika maono. Maono ni nini? Bakito anasema maono ni dira. Maono ni kile ambacho unakifikiria kwa mbali, kwa mbele zaidi. Na ndio maana tunahitaji viongozi wenye maono, kwa sababu wana uwezo wa kubainisha mbele, mambo ya mbeleni yatakuwaje. Lakini ninapozungumza habari ya maono kwa mujibu wa Biblia, ni mwelekeo ambao ndani yake kuna uongozi wa Mungu. Haleluya. Maono ninayozungumzia ni yale ambayo Mungu yuko ndani yake. Divine instruction, maagizo ya Mungu katika maisha yako, katika jambo unalolifanya lolote lile, katika maono ambayo unayo, lazima nguvu ya Mungu iwepo ndani ya maono hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipopewa maono ya kuja kuwa mkuu, na ngoja nikwambie mpendwa, Mungu anapokupa maono hakupi tu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mungu anapokupa maono hukupa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Na maono ya Mungu yanaleta baraka kuanzia kwa mbebaji na kwa wapokeaji. Bwana asifiwe sana. Maana ni Mungu ambaye anatoa package nzima. Anapobariki, anaanza kukubariki wewe mbeba maono, na anabariki na wapokea maono. Bwana asifiwe sana. Mfano mzuri, wakati Mungu anampa maono Yusufu, mwishoni tunagundua yale maono yalikuja kuisaidia familia yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Yamemsaidia Yusufu, amekuwa waziri nani? Amekuwa mkuu katika taifa la Misri. Lakini amekuja kuisaidia familia yake katika kipindi cha nini? Cha njaa. Kwa Mungu anapokupa maono kwa jambo lolote lile katika maisha yako, si kwa ajili yako binafsi, ni kwa ajili ya wengine na wenyewe wapate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakuwa ni mbeba nini? Mbeba maono, na yale maono ni ya Bwana. Haleluya. Mungu angeweza kuwatumia malaika, lakini anakubali kututumia sisi kubeba ujumbe, kubeba kusudi ambalo analiweka ndani yetu kwa ajili ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu huangalia. Na ngoja nikwambie, sio kila mmoja anaweza kubeba maono ya Bwana. Roho yenye ubinafsi ndani yake, Mungu hawezi kuweka maono ndani yake. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mioyo yao imekubali kuwa mbaraka kwa wengine, Mungu ataweka maono ndani yake kwa ajili ya mbaraka kwa wenyewe na kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Maono, Mungu anapoleta maono huangazia kukubariki wewe, kukuinua wewe, kukuongoza wewe. Na ndio maana Mungu anapokubariki kwa ajili ya biashara yako, akubariki wewe tu, anahitaji wewe uwe sehemu ya baraka kwa wengine na kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Itakapofika wakati haurejeshi kilicho cha Mungu, urejeshi zaka ya Mungu, hautoi sadaka, hausaidii wahitaji, haubariki wengine, Bwana ataona wewe haufai kubeba hayo maono. Bwana asifiwe sana. Kama unanielewa punga mkono. Lakini kama utatembea katika mstari ambao Mungu amekusudia wa kile ambacho umekibeba, basi kila jambo ambalo utalitenda litafanikiwa. Jambo jingine ninapokwenda kuhitimisha, maono ni dira, na sisi dira yetu ni Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote tutakachokifanya kama hatutamshirikisha Mungu hatutaweza. Katika Mithali 3:5 anasemaje? Biblia Mithali 3:5 anasemaje? Mithali 3:5 anasema hivi. Neno la Bwana anasema mtumaini Bwana kwa nini? Jamani wa Kristo tuko pamoja. Mtumaini Bwana kwa nini? Kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote. Bwana asifiwe. Mkiri nani? Mkiri nini? Naye atafanya nini? Mungu anahitaji tubebe maono kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie, kila mtu hapa analo kusudi, Mungu analo kusudi la kukuweka hapa mpaka masaa haya, kwa ajili ya uinjilisti, wengine waokolewe, kwa ajili ya utume, mtu mmoja apate kuokolewa. Na hata tunapokuwa tunaimba kwaya, tujue sisi zile nyimbo tunazoimba ni maono ambayo Mungu anataka tuyasambaze kwa wengine.
Kwa hiyo tunapobeba kwa maono haya, tutembee kwa unyenyekevu, tukitambua huu ujumbe si wa kwetu bali ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitegemee akili zetu, tusitegemee shule zetu. Shule ni muhimu, elimu ni muhimu, lakini elimu pasipokuwa na uwepo wa Mungu katika hilo jambo kuna ukomo wake. Pendwa, jambo lolote tunalolifanya hata kanisani na hata tunapokuwa sisi tunatumia professional zetu, professional lazima ndani yake kuwa na nguvu ya Roho wa Mungu katika jambo hilo. Haleluya. Na ndio maana hata tukimchagua CPA tukamweka kanisani, kama hana Roho wa Mungu atakuwa ni kibaka kama vibaka wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapotanguliza professional zetu, tuangalie kwamba Mungu, je, yuko pamoja na hilo jambo? Je, Mungu yuko pamoja na sisi? Kwa katika kila jambo Mungu lazima awe wa kwanza, afu ndipo professional inafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji tu wabeba maono kwa ajili ya wengine kupata kuokolewa. Pasipo maono watu waangamia. Yaani kama hatutakuwa na maono, na hata kijana yeyote asiye na maono, nisikilize, hajui direction, yaani hajui, hana ndio hapo, hana mbele wala nini wala nyuma. Kijana lazima uwe na maono, lazima uwe na mikakati, lazima uwe na mipango. Na ngoja nikwambie, mabinti wengi leo wanachanganya vitu. Wanachanganya watu wenye waliofanikiwa na watu wenye nini? Wenye maono. Hawataki kuolewa na watu wenye maono, ila wanataka kuolewa na watu ambao tayari wamefanya nini? Wameshafanikiwa, wenye pesa. Sikiliza, pesa hufa ila maono huishi. Bwana asifiwe sana. Pesa huisha, lakini maono huishi, kwa sababu kama ni Bwana yuko ndani ya hayo maono, sikiliza, palipo na Bwana kuna kila kitu. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu umenikubali mimi kutembea pamoja na wewe, mimi ninapotembea na mtu hawezi kubaki masikini. Haleluya. Mimi ninapotembea na mtu hawezi kubaki na maradhi. Haleluya. Mimi ninapotembea na mtu lazima kutakuwa na mafanikio. Haleluya. Na ndio Bwana akamwambia, hata kama hujaomba utajiri, kwa sababu mimi nilipo na utajiri upo. Haleluya. Utakuwa mkuu, utakuwa mwenye mali na utakuwa na hekima. Yote Bwana akampatia package ya kutosha. Haleluya. Naomba tusimame. Mchana wa leo lazima tunaporudi majumbani tutambue kwamba pasipo maono tutapotea. Na maono haya ni mwongozo ambao Mungu anautaka tutembee nao katika maisha yetu. Huo mwongozo utatufikisha sehemu sahihi. Na kutia moyo katika jina la Bwana. Anza kutafakari ni maono gani ambayo Mungu ameyakusudia uyabebe katika maisha yako. Ni maono gani ambayo Mungu ameyakusudia? Waadventista wa Sabato, tusikaekae hivi hivi tu, yani tusiwepo hivi hivi, yani hatuelewi. Lazima tubebe maono. Haleluya. Watu wasio na maono wakija ibadani, yani haelewi hata haelewi kinachoendelea, kwa sababu hajitambui. Bwana anahitaji awe pamoja na sisi, na akiwa na sisi atatupatia direction, ili give us the right direction. Haleluya. Na tutatoboa katika mambo tunayofanya na tutafanikiwa. Wimbo namba 99, twende kwa Yesu mimi na wewe. Twende kwa Yesu mimi na wewe, njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Kusikia ndiye Mwokozi wetu. Tunapoendelea kuimba, ninakwenda kuombea watu, Bwana awapatie maono. Haleluya. Wale wote ambao wanahitaji wanasema, Bwana, sihitaji kupotea, ninahitaji nipatie maono, nitembee na wewe katika makusudi ambayo umenileta hapa duniani. Wakati tunaomba ulipo piga hatua mbele, tunakwenda kuimba pamoja. Bwana akikupa maono haimaanishi hautapitia changamoto. Hata Yusufu alibeba maono, lakini alipitia changamoto nyingi. Lakini nataka nikuhakikishe jambo hili, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, hakuna nguvu iwayo yoyote itakayoweza kuizika. Kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako, haijalishi utapitia changamoto, haijalishi utapitia upepo mkali utavuma kiasi gani, lakini ushindi utapatikana katika jina la Bwana. Unapoanza kutengeneza kesho yako kama kijana, utapitia changamoto nyingi sana. Wakati mwingine changamoto ya kukosa mtaji, wakati mwingine changamoto ya kudharauliwa, wakati mwingine changamoto ya kuchekwa kwamba huyu ni kazi gani hizi anazozifanya. Mwanzoni inawezekana ikaonekana ni kituko, lakini mwishoni Bwana atakuheshimisha. Na kutia moyo mchana wa leo, hata kwa wale ambao ni wagane na wajane, kwa wale ambao ni mayatima, sikiliza, Bwana akupatie maono ya kusonga mbele. Haleluya. Tusikate tamaa, Waadventista wa Sabato tuache kulialia. Bwana ametupatia nguvu, haleluya, na imani, haleluya. Tuamke, tupambane, tusonge mbele kwa ajili ya jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo, haijalishi tumekuwa tukiishi pasipo maono kwa namna gani, lakini mchana wa leo hatutaki kupotea, maana watu wasio na maono hupotea. Watu wasiokuwa na mwongozo unaotoka mbinguni katika kazi anayoifanya, katika biashara aliyoianzisha, katika familia alionayo, kwa ajili ya watoto walionao, kwa ajili ya uongozi wa kanisa, kama hawana maono, mwisho wa siku hupotea. Lakini Yesu tusaidie, asipotee mtu awaye yote. Fumbua ubongo wetu, fumbua akili zetu, tupatie maono, tuko tayari kuyabeba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, huku tukinyenyekea katika msalaba, huku ukiinuliwa pasipo kujisifu, pasipo kuona ni uwezo wetu, pasipo kuona ni juhudi zetu, pasipo kuona ni shule zetu, bali tukinyenyekea ili wewe ukapate kuinuliwa katika mambo yote, ili watu wanapoona umeinuliwa, wewe wavute wengi mbaoni mwako. Mchana wa leo ninaombea watu ambao utawapatia maono ya kuwa wajasiriamali, utawapatia maono ya wengine wamekata tamaa, lakini utawapatia maono ya kulea familia wakiwa na wenzi wao kwa imani hata katika siku za usoni. Wewe ni Mungu ambaye unatenda hata yale tusiyotarajia.
Na nakushukuru Mungu kwa sababu hata yale tunapokuomba wewe unazidisha, maana mahali ulipo vyote vinapatikana. Ninakusihi kwa ajili ya kanisa hili, wanao mipango mingi kwa ajili ya uinjilisti, wanao mipango mingi kwa ajili ya ujenzi, kuna makambi yako mbele yao. Baba, ninakusihi simama pamoja nao, wapatie viongozi maono ambayo mwisho wa siku watasema si sisi katika jambo hili, bali ni Bwana ametenda. Ninaomba kwa ajili wengine wamekuja hapa wakiwa na vifungo vya nguvu za giza, wengine wamesetwa setwa wiki nzima, wengine kazini wana changamoto, wengine wanapita changamoto za ndoa. Baba, ninakusihi simama pamoja nao katika nyakati hizi ngumu, ili mwisho wa siku ukawashindie kwa mamlaka jina lako. Wale ambao wako kwenye vifungo vyovyote vile, Baba, ninakusihi ukawafungue kwa mamlaka jina la Yesu. Watoto wako wakawe huru katika jina la Yesu. Tabata ikapone katika jina la Yesu. Washiriki wapone katika jina la Yesu. Masengenyo na dhambi ikome katika jina la Yesu. Ninaombea roho ya umoja kwa ajili ya kanisa hili katika jina la Yesu, kuanzia kwa uongozi wa wazee mpaka washiriki mmoja moja. Baba, leta nguvu na Roho Mtakatifu na mwamsho wa kupambana kwa vijana, wafanye kazi, wakawe baraka kwa kazi na wakawe baraka kwa kanisa lako. Asante kwa sababu ya maono ambayo utatuletea kila mmoja kwa nafasi yake, kwani nimeomba kwa imani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini akubali pamoja nami na kusema amen. Mungu awabariki.